What happened, mami? Nasra, tell me what happened. Anyway, hata kama mimi ndo nitakuwa nimekukera, basi naomba uniambie ni nini ambacho kinakuliza. Nasra, kwa uwezo kuniambia hata tatizo lako? Au kuna msiba? Na hata kama kuna msiba, naomba uniambie. Okay. Saizi kaka. Samahani. Nyumbani kwangu hakuna usalama. Manake nimemkuta mke wangu analia. Naamini ulikuwepo tangu asubuhi na hujatoka sehemu yoyote. Hivyo naomba ukanisaidie kitu kimoja. Kumuuliza nini tatizo, maana kila nikimuuliza anijibu kitu chochote. Yupo kimya tu, anaendelea kulia. Naomba unisaidie.
Eti nini tatizo? Naomba niambie, usinifiche. Anyway, usikubali kutunza jambo la maumivu moyoni lisije kukusababishia mawazo, vidonda vya tumbo na hata presha, moyo kupanuka na hata kujipa stresi zisizo za maana, pengine kwa tatizo ambalo laweza kuiondoa hasira yako kwa kulia, kwani kilio nacho wakati mwingine ni dawa. Ukiona kuna kitu kimekukaba moyoni mpaka kinakufanya utake kulia, please usijizuie kulia. Tafuta eneo la wazi lisilokuwa na makazi ya watu, au jifungie chumbani kwako ambapo unajua hautasumbuliwa na watu na wala hawatakuingilia kwenye faraha yako ya kilio kikubwa. Epuka kujizuru, lia kwa sauti mpaka pale utakapoona umelilizdi. Na wakati huu usipende kutengeneza mazingira kutaka kuonewa huruma au kubembelezwa. Hii itakufanya kuweka kitu ndani ya moyo wako. Kumbuka, ukimaliza kulia, futa machozi, jiapize kutolia, kisha jichanganye na wenzako kama vile huna kitu moyoni. Hii utauponya moyo wako na afya yako. Hebu nenda ndani, we lia tu, wala usijizuie kulia, sawa? Nisikilize kwa makini. Kuna kitu kinamsumbua moyoni mwake, ila anashindwa kuwa muwazi. Mimi mwenyewe hakunieleza ukweli, ila nakushauri. Wengine huwa hawajui kubembeleza, kwani wao humsaidia mwathirika wa jambo hilo kwa kumkashifu yule aliyemuudhi na kumbebesha haki aliyeudhiwa, wakihisi wanambembeleza, kumbe wanamuongezea machungu kwa kuona anatendewa kitu kibaya sana. Huko ni kumpoteza. Kikubwa, ukimkuta yupo kwenye faraha hiyo ya kulia, muache, usitie neno lolote. Na ukiona amemaliza kulia, andaa mazingira ya kumtoa bila kumuuliza chochote. Mfanye afurahi na mtafutie siku nyingine nzuri ya kumuuliza akiwa amefurahi, kuepuka kumkumbushia machungu.
Mapenzi Mubashara.